Mtazamaji, kama ambavyo unaona ni mashabiki ambao wamekuja na ubunifu wa aina yake. Bwana mashabiki mwingine hapa kaja na kinyago, ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kwa kaka nakwaje?
Shwari.
Safi.
Unaona watisha watu ndugu zangu.
Hamna, nawatisha Simba.
Au sio? Tuondoke ndugu yangu, fresh fresh. Unaona babu ndo kae mbele, yani wewe kimbizana nao wale, sogea. Babu. Mtazamaji, kama ambavyo unaona mashabiki hao ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaona huyu ambaye wa kiume inaonekana ndo Simba, alafu huyu wa kike ni mwanamume ndo Yanga, sijajua. Sijajua, naona na rangi tu zimewekwa. Sijajua. Babu. Umeona? Kwa ni fanya nao interview tujue. Bwana, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh.
Naona karibu sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa kihistoria.
Mimi huwezi kunikaribisha, mimi mpita njia tu. Ukinikaribisha unafanya makosa.
Oh, lakini
Inabidi uwakaribishe wenye shughuli zao. Mimi sina shughuli yoyote hapa siku ya leo.
wewe hapa una shughuli.
Mimi sina shughuli, mimi mpita njia tu.
Kwa umekuja kufanya nini sasa hapa?
Mimi nimetembea, nimemleta mke wangu katika shughuli yao Kitchen Mada ambacho kinataka kufanyika siku ya leo, kwa sababu aliniambia bwana, siku fulani tutakuwa tuna tamasha letu, tuna Kitchen Mada chetu, wanawake ambao wanawake sasa ndo kama hivyo unavyoona.
Kwa umekuja kumsindikiza.
Nimemsindikiza mke wangu, my husband. Jamani wewe mtoto atoa roho kweli huyu.
Kwa mbona kama vile katoka ndani, yani ndoa sio siku nyingi sana ama vipi?
Hii ndo ambayo natoka kitambo, sema huyu ni endelevu mke wangu, ni endelevu. Kama ni endelevu mke wangu ina maana kama hivyo unavyomuona mimi lazima nigaramikie tu.
Yuko vizuri.
Yupo safi.
Ona una ulinzi wa kutosha.
Wewe unaonaje hapa? Bwana, hebu sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa. Sogeni hapa. Mseme umenielewa?
Bibi, mambo vipi?
Samani kidogo, samani kidogo. Huyu kidogo ana udhaifu fulani ambao mimi mwenyewe mume wake na ufahamu. Huu udhaifu wake bwana kidogo, yani kidogo ana utindio wa ubongo. Sawa?
Kwa hawezi kuongea.
Hawezi kuongea. Kwa hiyo kama
Lakini yeye ni mwenye sherehe leo.
ndio mwenye sherehe, lakini sasa utaongea naye vipi?
Inabidi aipambe sherehe ya leo.
Sasa ongea naye kama ongea naye mimi
Mambo vipi? Bibi, mambo vipi? Wananchi. Hebu ongea na wewe basi. Tusaidie.
huyu mimi siwezi yani kuzungumza, ina maana kuzungumza kwake yeye hapo tayari kashamaliza, kana kwamba yeye ni mwasisi wa wananchi na yeye amekuja kwa kupitia
Angalia mpira.
Hebu sogea, sogea huku, sogea huku. Bwana mwandishi, mbona wanaanza kumbashia mke wangu? Bwana, ujue nyinyi mashabiki wa Yanga tutakosana hapo, unajua. Tutakosana, unajua hii gharama, unajua hii. Hii gharama unajua.
Umegharamia.
Sawa, ni mimi nimegharamia, yani nimegharamikia kila kitu.
Shemeji zako sisi, si shemeji zako.
Shemeji zangu.
Sisi shemeji zako.
Sasa kama shemeji yangu ndio mbashie.
Sasa nini sasa unakamia hivyo shemeji zako sisi? Acha kukamia.
Kwa mashemeji wanalinda.
Kwa hiyo shemeji analinda, ana haki shemeji ya kulinda.
Oya, tutajuaje kweli mshabiki wa Yanga?
Hebu sogea bwana wewe. Hebu sogea kidogo. Sogea hivi.
Wanasema unajua kama ushabiki wa Yanga.
Huyu sio mshabiki huyu wa Yanga.
Kavaa jezi.
Huyu sio mshabiki wa Yanga.
Nipe neno sasa ambao popote palipoandikwa huyu sio shabiki.
Huyu sio shabiki wa Yanga huyu.
Huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu nani huyu?
Sio kweli.
Huyu nani huyu? Huyu nani huyu?
Sio kweli.
Huyu nani huyu?
Nyinyi wote mamluki, mbona ongei?
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani?
Nyinyi wote mamluki, mbona ongei?
Ngoja sawa. Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Kwani mpaka ongee?
Huyu sio mshabiki. Aongee tumsikie.
Kwani mpaka ongee?
Aongee tumsikie bwana.
Mimi tayari hapa. Bwana.
Nataka tu wataka ongee.
Sisi tunataka ongee huyu.
Kuongea sasa, ongea naye huyo hapo. Mimi nishakwambia huyu mke wangu ana udhaifu kidogo, ana utindio wa ubongo. Huyu ana akili yake huyu, sawa mwenyewe anaifahamu.
Huyu mamluki kaja kutumaliza huyu.
Kwa hiyo udhaifu wake anaujua mwenyewe.
Oya.
Kama mke wangu nimemleta hapa, ila ndio nishakwambia huyu hawezi kuzungumza.
Sawa, leo kuna mchezo wa Yanga dhidi ya Vipers.
Bwana, mimi mpita njia, mimi mpita njia.
Tathmini yako tu kama mwana michezo.
Shughuli mimi sio ya kwangu. Unaponiuliza ina maana utakuwa wewe unataka mambo mengineo. Mwandishi vipi bwana? Mwandishi vipi? Mimi nishakwambia mimi mpita njia. Umeelewa?
So, hivi bwana, leo kuna mchezo bwana wa Vipers dhidi ya Yanga Afrika. Mchezo mgumu sana huu.
Bwana ndugu yangu nishakwambia mimi mpita njia, sina lolote ninalolijua.
Unaweza kuzungumza.
Hapana, mimi mpita njia naelekea hapo mbele hapo.
Shabiki wa Simba wewe.
Mwembe Yanga, naelekea Mwembe Yanga.
Tena kule kamera.
Wapi?
Shabiki wa Simba wewe.
Mimi sawa, mimi shabiki wa Simba.
Simba Sports.
Ndio, Simba Sports.
Simba.
Ndio.
Madokta wa nini?
Simba ni madokta.
Hatari, hatari, hatari.
Hatari, hatari, unajua wewe.
Kwa hiyo tuambie, kuna sherehe ya Simba inakuja kesho kutwa hapa. Unazungumzia nini?
Sherehe ya Simba. Bwana lakini mbona bado siku Kwa sababu kizungumzia hapa itakuwa
Kesho kutwa. Shughuli ya leo ikiisha, kesho tunapumzika, kesho kutwa tuna shughuli inakuja hapa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa mimi mbona kama sije kusikia lolote lolote.
Kuhusiana na Simba Day.
Mimi sije kusikia kwa sababu mimi bado mtu wa pembeni.
Uje kumsikia Aziz Ki?
Bwana. Hebu ngoja kwa mke wangu, vipi uko anafanyaje mke wangu?
Uje kumsikia,
Sikiliza mwandishi, sikiliza mwandishi.
Bwana anamjua Chikwende tu.
Wewe una kitu ambacho unakihitaji mimi nikizungumze, lakini hapa sio sehemu yake.
Hujamwona Bigirimana?
Bwana mke wangu, tuondoke bwana. Jamani, Bigirimana tuondoke, tuondoke.
Hujamwona Bigirimana? Hujamwona Lomalisa? Lomalisa.
Tuondoke bwana. Bwana poa. Bwana poa mwandishi.
Kuna mtu anaitwa Manzoki, umemsikia Manzoki?
Huyu hapa huyu. Tuondoke.
Manzoki anacheza leo. Manzoki anacheza leo. Manzoki ndani.
Hapa hapa nani Dar es Salaam?
Kwa Mkapa.
Dar es Salaam Mwembe Yanga. Uwanja ule pale Mwembe Yanga.
Amekuletea Manzoki mtani.
Kama ni mtu mpita njia fulani, kama mtu mpita njia Manzoki.
Yaani kisha wanashuti wao tu, asokee mtu mwingine. Yaani hao wanashuti watu.